Shirika la Afya Duniani WHO limeidhinisha kutolewa kwa chanjo ya malaria kwa watoto wenye umri wa miezi 6. Chanjo hii ni matunda ya utafiti wa takriban miongo mitatu ya kutafuta tiba ugonjwa huu unaoathiri zaidi ya watu milioni 200 duniani kila mwaka. Kenya ilikuwa moja ya nchi tatu za Afrika zilizoshiriki katika majaribio haya, na mwanahabari wetu Bridget Ngana alisafiri hadi kanda ya magharibi mwa nchi ambako ugonjwa wa malaria unaathiri wengi. Hii hapa ni taarifa yake kamili.
Hospitali ya Yala, kaunti ya Siaya. Wazazi wameleta wana wao katika kliniki ya watoto kwa chanjo. Hapa kwa miaka miwili sasa, watoto wamekuwa wakipokea chanjo ya malaria. Mmoja wa wazazi hapa ni Vena Akinyi. Mwanawe mchanga Oliver amekuja kupata chanjo ya pili ya malaria. Vena anaelewa vyema hatari ya mtoto kuugua malaria.
Unajua mtoto wa sikla na malaria hawasikizanangi, anaweza kufa. Naona itamsaidia juu unajua akichanjwa ita nini, hata kuwa na hiyo nini, hata akigrow bado atakuwa tu sawa juu already amechanjwa.
Kulingana na wahudumu wa afya hapa, tangu majaribio ya chanjo ya malaria kuanza, idadi ya wagonjwa hasa watoto wanaolazwa imepungua na chanjo hii inatolewa kwa dozi tatu, ikiambatana pia na chanjo zingine mtoto hupokea kwa mwaka wake wa kwanza baada ya kuzaliwa.
The beginning of the last financial year to the end, we had around 1239 admitted, tested and positive, but then the admissions were quite, quite few. Then again this year, we had around 101 admitted with severe malaria only, compared to the previous years before this exercise began.
Changamoto kuu imekuwa kuwashawishi kina mama wengine kuleta watoto waliohitimu kwa chanjo hii ya malaria.
We used to get resistance more so from partners, that is a male partner, that is the fathers to the children who we used to immunize by then. Then until the mother can report that, let me go back home and ask my husband whether she will allow the child to get this vaccine. So we used to give the health talk in the facility.
Taasisi ya Kitaifa ya Utafiti wa Afya KEMRI imekuwa ikifanya utafiti juu ya maambukizi ya malaria katika kanda hii ya magharibi mwa nchi kwa miongo mitatu, na mkuu wa utafiti wa malaria anasema kuwa chanjo hii ni hatua thabiti ya kukomesha vifo vya watoto vinavyotokana na ugonjwa huu.
The malaria vaccine, which has recently recommended by the World Health Organization, has been in development for the last 30 years. If the vaccine can reduce even a half of those malaria episodes, I think it will be a big relief to many families that suffer from this ancient disease.
Ila janga la COVID-19 na mabadiliko ya tabia nchi yamechangia katika ongezeko la malaria nchini, ugonjwa huu ukianza kuripotiwa katika nyanda za juu.
When COVID came, there was disruptions, some modest disruptions of those commodities that prevent and treat malaria. And there were an additional 14 million cases in the world when we were expecting that they will go down, and the trend has been going down.
Kufikia sasa zaidi ya watoto milioni 1 barani Afrika wamepata dozi ya kwanza ya chanjo ya malaria, na chanjo hii huenda ikaokoa maisha ya zaidi ya watoto 80,000 kila mwaka ambao wangefariki bila chanjo hii. Bridget Ngana, NTV.